Mashabiki wengi wa soka hapa nchini walikuwa wanasubiria kuona jezi mpya za timu ya Simba itakuwaje. Hatimaye leo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 timu ya Simba wameachia uzi wao mpya ambao watatumia katika msimu wa 21-22. By the way, jezi ni kali sana na Simba wamesema wao kwamba jezi inaweza kuvaliwa popote pale duniani na mtu ambaye ni mpenda soka. Kama ilivyo kawaida, utani wa jadi ukawa unaendelea huko mtandaoni baada ya uzi mpya wa timu ya Yanga kutoka, mashabiki wengi wa Simba walizikejeli, na sasa baada ya timu ya Simba kuachia hii leo rasmi jezi zao za Simba, hatimaye mashabiki wa Yanga wameanza na wao kuzikejeli na wengi wanazifananisha na makundi ya nyanya. Lakini kwa upande mwingine, wachambuzi wa soka nao wamekuwa na maoni tofauti juu ya uzi huu mpya wa timu ya Simba. Moja ya mchambuzi huo Oscar Oscar, yeye amesema jezi ya Simba ya msimu huu utakubaliana inapaswa kuvaliwa na kila Mtanzania siku ya sikukuu. Asante Vunja Bei. Hapa sijui alikuwa anamaanisha nini kwamba jezi ya Simba inapaswa kuvaliwa kwenye sikukuu. Je, ni sikukuu gani? Krismasi, Idi, mwaka mpya au ni sherehe gani anaomaanisha Oscar Oscar? Hapo amewacha njia panda mashabiki wa soka. Oscar Oscar hakuishia hapo, akachambua tena akasema, kwani ile 29 ina maana gani? Kwenye jezi ya Simba kuna namba 29 hapo imeandika Mo 29, ina maana gani? Ameuliza Oscar Oscar, mchambuzi wa soka hapa nchini. Lakini by the way, ili swali Mo Dewji alishalijibu kupitia Twitter yake, alisema ile Mo 29 ina maana ya sabuni. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokichambua Oscar Oscar, mchambuzi wa soka? Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.